Wakati tunazungumzia masuala ya SHA, kusiwe na ubaguzi wakati wa malipo.
Naam.
Huyo ni wa kwanza. That is a national platform niliona. Niliambia president, watu wengi wamekuja kukuomba. Mimi nakuombea kwa sababu barabara umeichukua ni ngumu ya kusema unataka kupeana usawa. Kuna watu tu wanajipenda na wamezoea tu wapendelewe wao. Lakini umekuja na mfumo mpya. Rais, umetuzungumzia masuala ya ardhi, si mara moja si mara mbili. Bajeti tumeona umeweka. Tunamuombea Spika Kingi aweze kumaliza kuomboleza ili yale majina ya mashamba yatakayonunuliwa yapelekwe kwa PS. Spika alipoinuka alitujibu akasema majina yameenda kwa spika, yameenda kwa PS, ili malipo na hizo ardhi zinunuliwe.
Kwa PS, naam.
Lakini rais aliposimama aliniongezea katika kauli yangu. Rais alituita, nimezungumzia masuala ya kikatiba. Katiba imempa uwezo yoyote yule ambaye anataka kununua shamba anunue. Lakini rais aliona vyema kutuita State House. Akatuambia nendeni mkae kama viongozi, mshauriane na wananchi. Ni mashamba gani mtayapa priority? Na mimi my commitment ni kwamba sitaki mwanasiasa mwingine baada yangu ya urais wangu aje asimame juu ya jukwaa la kisiasa azungumzie masuala ya uskwota na mashamba. Na I'm committing to up to 10 billion to settle. Na rais kwa kauli yake alituambia mnapokwenda kuzungumza na hawa wanaodai mashamba ni yao, msiende kufanya biashara huko ya kwamba I'll have my percentage. Tutalipa kama vile tumelipa Waitiki.